Tumeishia pale Prince Elian amechaguliwa kuwa mrithi wa kiti cha enzi, lakini kumbuka bado hajasinikwa kuwa mfalme bali amepewa cheo tu cha kwamba yeye ndio atakuwa mfalme ajaye baada ya mfalme wa sasa kutoka madarakani. Prince Cairo ambaye ni kaka yake na Prince Elian ambaye pia ni mtoto wa kwanza wa mfalme alisimama kwa hasira, sura yake ikiwa imejaa chuki na ukatili. Haiwezekani, alifoka. Mimi ndiye mzaliwa wa kwanza wa mfalme. Mimi ndiye ninastahili kumiliki ufalme huu. Damu ya kifalme ipo ndani yangu, sio huyu kinyago. Prince Cairo aliongea kwa hasira sana na bila kujali wazee wa baraza wala baba yake. Huyu mdogo wangu ni kijana wa ndani tu, hana hadhi ya kuendesha ufalme. Ni mdhaifu sana, hataweza kuongoza ufalme. Kila mtu akikaa kimya asiweze kuingilia ugomvi wa kifalme. Nataka kuniambia yeye ndiye atatawala juu yangu? Ukumbi ukakaa kimya. Sister akamsogelea kwa upole na kumtazama machoni. Moyo wa kifalme hauwezi kupatikana kwa upanga, bali kwa huruma, busara na uwezo wa kuwahudumia wengine. Prince Elian kwa busara ya ajabu akasema, ndugu yangu, naelewa hasira ulizo nazo. Kwa nini wewe hujapata nafasi hii nimepata mimi? Lakini mimi sikuhitaji hii nafasi, bali nafasi ilinihitaji mimi. Omba ombi lolote unalohitaji nitakutimizia ndugu yangu. Prince Cairo akasema, nahitaji pambano na wewe. Ukumbi mzima ukazizima kwa hofu. Mungu wangu. Prince Cairo akasema, kama unajiamini basi kubali kufanya pambano na mimi. Prince Cairo kasema, mwenye haki ndiyo mshindi na shindano hili ni la kufa na kupona, atakayebaki uhai ndio mshindi wa kuongoza ufalme huu. Watu wote waliogopa kusikia hivyo, ila bila wasiwasi wala uoga Prince Elian akasema, hamna shida kaka, tutafanya pambano hilo na kama ukishinda basi utakuwa mfalme, ila mimi nikishinda basi nitakuwa mfalme. Sister akashangaa, Prince Elian, kwa nini unakubaki kuingia kwenye mtego kubeti ufalme kwa ego kama hii? Kwa nini usikubali tu kuyaacha yapite, maana hauna ulazima wa kufanya pambano hili? Ila Prince Elian akamwambia Sister, naomba uniamini, ninafanya kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Sister akajipa matumaini na kuona sawa, ngoja ampe muda. Ila Sister aliogopa sana, endapo Prince Cairo akishinda basi ufalme haupo sehemu salama kabisa. Basi Prince Elian akaesema, natoa siku 3 za maandalizi ya pambano hili, pambano lipo. Kila mtu akabaki anajiuliza Prince ana lengo gani? Basi kweli maandalizi yakaanza, siku ya kwanza ikaisha, mara siku ya pili, hatimaye siku ya tatu ikafika. Siku ya pambano imewadia. Mida ya asubuhi ukumbi umeshafurika watu, watu wakingoja pambano. Prince Cairo alijiandaa sana kwa pambano lile, ila Prince Elian hakuonekana hata katika uwanja wa mazoezi. Ulikuwa ni mchana wa jua kali. Kwenye uwanja wa kifalme wa mazoezi, taa ziliwashwa na ngoma za vita zilianza kupigwa. Wana wa kifalme wawili wanaotarajiwa kupambana mchana ule, Prince Cairo akaingia uwanjani akiwa na hasira sana na hata mwili wake mwenye nguvu sana, kiburi na tamaa ya utawala, na Prince Elian mdogo wake mwenye hekima, upole na moyo wa watu. Mfalme alikuwa mgonjwa. Baraza la wazee lilikaa kimya. Mji wote ulikuwa na hofu. Prince Cairo alikuwa shupavu sana kwenye masuala ya upanga, hata watu wengi walikuwa wanamuogopa sababu waliwahi kushuhudia mazoezi yake. Ila kila mtu ana wasiwasi na Prince Elian sababu hakuwa kabisa akifanya mazoezi wala kuchangamana na watu. Watu walihofia sababu muda mwingi alishinda ndani kujisomea vitabu. Hatimaye siku ya pambano la upanga ikafika. Prince Elian yupo kizimbani ameshika upanga na Prince Cairo pia ameshika upanga, wote wakiwania nafasi ya uongozi katika jumba la kifalme. Kumbuka, inaruhusiwa kuwania nafasi ile kama una kigezo cha damu ya kifalme, hivyo hakuna mtu aliyeweza kupinga kitu kile, hata mfalme mwenyewe. Ingawa mfalme alitamani Prince Elian ndio aongoze ufalme wake, ila sasa hana budi kuangalia mshindi, kutazama umati. Aliweka mikono juu na kusema kwa sauti, leo naondoa mashaka. Nitaonyesha nani anastahili taji hili. Elian hakusema neno. Aliangalia kaka yake kwa macho yenye huruma, si hofu. Hatimaye pambano likaanza kati ya Prince Cairo na Prince Elian. Walipigana na weledi, kila mtu akiangalia udhaifu wa mwenzake. Walipigana sana, ila wote walikuwa vizuri sana kwenye sekta hiyo. Kila mtu alishangaa Prince Elian aliifunzia wapi upanga, sababu hawakuwahi kumwona anafanya hata mazoezi. Walipigana kwa muda mrefu, ila Prince Cairo akamchuna kidogo kwa upanga Prince Elian maeneo ya mkono. Ila Prince Elian hakutetereka, aliendelea na pambano. Hatimaye Prince Elian akamwotea kaka yake na kumuweka chini, kisha akamnyang'anya upanga. Prince Elian akamwambia kubali umzidiwa, pambano liishe. Kwa kiburi cha Prince Cairo hakutaka kufanya vile, akajaribu kuinuka kufata upanga. Sasa Prince Elian akaona hana budi kumaliza kazi yake, maana asipoua basi yeye ndio atauliwa. Haraka sana Prince Elian akamgida upanga wa tumboni kaka yake Prince Cairo, kiburi, dharau, majivuno kutoka kwa Prince Cairo vikawa vimeisha. Kila mtu alistaajabu nini kimetokea. Kila mtu hakuamini macho yake. Prince Elian akaibuka mshindi wa pambano lile. Baba yake akasimama karibu na Prince Elian na kusema, miungu imechagua mfalme awe Prince Elian. Huyu ndio mfalme wenu ajaye. Kila mtu alifurahi kwa uchungu sana sababu ndio Prince ambaye kila mtu alitamani ashinde pambano. Prince Elian akasema kwa uchungu, sikukusudia kumua kaka yangu. Mimi sio mfalme wa umwagaji damu ila nitamwaga pale itapobidi ili kulinda heshima yangu. Mara ghafla, kabla hajamaliza kuongea, Prince Elian akaanza kuhisi kama anapata kuzunguzungu, macho yanaanza kuona giza, nguvu zinaisha kabisa. Mara ghafla Prince Elian akadondoka chini, kila mtu akistaajabu nini kimetokea. Haraka sana madaktari wakamchukua na kumpeleka ndani ili wajue amekumbwa na nini. Mfalme anatahamani nini kimetokea kwa mwanae. Baada ya muda mfupi, madaktari wakatoka chumbani na kumwambia mfalme, "Mfalme, tuna habari mbaya kidogo." Mfalme akashangaa, habari mbaya na maana gani? Madaktari wale wakasema, tunasikitika kusema ya kwamba Prince Elian amepata sumu mbaya sana katika mwili wake. Tumefanya uchunguzi, tumegundua kuwa upanga wa Prince Cairo ulikuwa na sumu kali sana. Hivyo alivyomchubua tu kidogo, sumu ile ikaingia katika mfumo wake wa damu na kuathiri mwili wake. Inatakuwa dawa haraka sana. Endapo asipopata dawa kwa wakati tunaweza kumpoteza. Mfalme akauliza, unadhani Prince ana muda gani mpaka sumu iwe imesambaa mwili mzima? Madaktari kwa sauti ya chini wakasema ndani ya siku 4 tu, kama hajapata dawa lazima atakufa. Mungu wangu, mfalme anazidi kuchaganyikiwa. Sister anauliza, hakuna kitu tunachoweza kufanya? Madaktari wanasema hakuna njia nyingine zaidi ya kupata dawa ya sumu hii. Sister akauliza madaktari, mnafahamu ni sumu gani iliyotumika? Madaktari wakasema hapana, ila inaonekana ni sumu moja adimu sana maeneo haya. Sister anajiuliza, sasa tutajuaje ni sumu ya aina gani? Halafu tuna muda mchache sana, tutaipata wapi hiyo tiba? Sister haraka akachukua kitabu chake na kukiuliza. Kitabu kikamwambia Sister, Prince Elian amewekea sumu iitwayo Aragra. Hii sumu inapatikana sehemu moja tu magharibi. Hii sumu inapatikana kwa mchawi mmoja tu aliyepo magharibi, hivyo kama ana sumu lazima awe na tiba yake. Sister akasema hapa sina muda, lazima nielekee magharibi. Je, unadhani Sister atafanikiwa kufika magharibi na kupata tiba kwa Prince Elian au itakuwaje? Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata stori zangu. Asante sana na kutakia siku njema. Naitwa Montero.